Assalamu alaikum, karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea pale Jangwani kuhusiana na mchezaji ambaye ametajwa kuweza kugomea benchi la ufundi au kuweza kugomea timu kwa kifupi, na ameachwa kwenye orodha ya wale wachezaji ambao walitakiwa kuweza kusafiri na timu kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambayo itafanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 kule uwanja wa Lake Tanganyika, kama niko sawa sawa, uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, fainali kati ya Simba pamoja na Yanga ambao watakutana. Sababu za mchezaji kuweza kuachwa ni zipi au kugomea kuto kuingia kambini, kwa sababu walitakiwa wawepo kambini, ila haiko hivyo kama ambavyo ilitakiwa kuwa. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza kila siku na kila wakati. Ligi kuu imeshakwisha kuweza kutamatika au kumalizika na dirisha la usajili tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa. Mchezo uliosalia hivi sasa ni mchezo wa FA ama Azam Sports Federation Cup, ndio mchezo ambao umebakia wa mwisho, na baada ya hapo ni michezo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi 2021 2022, pre-season tunapenda kuita pre-season, ile michezo ya kuweza kujiandaa na nini, kuweza kujiweka sawa. Sasa Yanga wako, kwa taarifa zilizopo ni kwamba wanatakiwa kuweza kukita kambi kule mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo au kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Sasa taarifa zilizokuwepo zilikuwa zina husiana na ile swala la wachezaji ambao walisamehewa au walienda kwenye kamati ya nidhamu ya Yanga ambayo iliwaita kwa ajili ya kuweza kusikiliza utetezi wao, ikiwemo mtu kama Metacha Mnata, lakini pia alikuwepo Michael Sarpong, na pia alikuwepo Lamine Moro ambao waliitwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya kuweza kujieleza. Walisamehewa, na miongoni mwa ambao walisamehewa ni pamoja na Michael Sarpong, lakini licha ya kusamehewa wakati alitakiwa kuweza kurejea kambini, lakini mshambuliaji huyo Mgana Michael Sarpong ameonyesha hali ya kugoma, na hivi karibuni Sarpong na Lamine Moro waliweza kurejeshwa kikosini baada ya nyota hao kuweza kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Na wakati Lamine akiripoti kambini siku ya Jumapili iliyopita, alicheza mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Sarpong hakuweza kuripoti katika siku hizo ambazo alitakiwa, ama siku ambayo alitakiwa kuweza kufanya hivyo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba mshambuliaji huyo alitakiwa kuripoti kambini tangu Jumatano ya wiki iliyopita kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuweza kumalizia msimu. Ambaye ametoa taarifa ameweka wazi kwamba sababu haijajulikana na yeye kugomea kambi hiyo wakati timu hiyo inajiandaa sasa hivi na fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 7, itakuwa ni siku ya Jumapili. Na Sarpong bado hajarudi kazini licha ya kuweza kusamehewa na kutakiwa kuripoti kambini tangu wiki iliyopita. Alitakiwa awe ameshakuweza kuripoti, ila taarifa zinaeleza kwamba ameshindwa kuweza kufanya hivyo bila sababu. Hivyo mtoa taarifa anasema huenda asiwepo kwenye orodha ya wachezaji tutakao watumia katika mchezo ujao. Ndivyo ambavyo anasema dhidi yetu na Simba, mchezo ambao utakuwa ni wa fainali utakaopigwa kule Kigoma. Lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amenukuliwa, mtaalamu Hassani Bumbuli anasema kuhusiana na Sarpong bado hajarudi kazini licha ya kusamehewa. Kuhusu kuachwa hilo mimi sili fahamu. Ndivyo ambavyo ameweza kunukuliwa Hassani Bumbuli kwamba kuachwa kwa Sarpong hafahamu hata yeye, ila bado hajarudi kazini. Sasa kama mtu alishamalizana, maana yake ni kwamba vitu vilishakwisha kuweza kukamilika. Alitakiwa arudi kambini ili awe sehemu ya kikosi pengine, kwenye maandalizi ya mchezo ambao wanaenda kuweza kucheza siku ya tarehe 25 na mambo mengine mengi tu kwa ajili ya club. Taarifa ndio hiyo kuhusiana na Michael Sarpong ambaye awali alikuwa akikabiliwa na hilo jambo la utovu wa nidhamu ambalo liliwahi kuweza kujitokeza na tujamshuhudia kwenye michezo mingi, michezo ya mwishoni mwishoni hivi wakati ligi kuu ilikuwa inaelekea kumalizika, Michael Sarpong hakuonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, na kocha Nasreddine Nabi ameonekana kuwa ni mtu ambaye hataki mchezaji mwenye utovu wa nidhamu, hataki mchezaji ambaye anajiona yeye mkubwa kuliko timu, na hicho ndicho ambacho anakifanya kwa ajili ya kuweza kuwarekebisha wale ambao wanaenda kinyume na zile taratibu ambazo yeye anakuwa ameziweka. Waliosamehewa wengine wameonyesha kutii mara baada ya kufikishwa katika kamati ya nidhamu na kusikiliza utetezi wao. Mambo sasa hivi ni safi, tusubirie tuone. Huenda sasa hii tena ikawa hatari kwake Michael Sarpong, kwa maana kwenye mipango kama kocha atasema wana huyu sasa sina mpango naye kabisa, kama vipi vipi tu aondoke au ajue atafute namna nyingine ambayo yeye atafanya, ila kwenye timu yangu au kwenye kikosi changu mimi simuhitaji. Kocha anaweza kusema hivyo. Lolote linaweza kutokea, mambo yanaweza kuweza kubadilika. Unaweza ukawa umesamehewa, ila utovu wa nidhamu tena kugomea kwenda kambini inaweza ikawa ni changamoto nyingine, au hilo likawa ni jambo lingine. Kwa hiyo nafikiri Michael Sarpong anatakiwa kuweza kujirekebisha tena kwa maana ya kurejea kwenye mstari na kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Mambo ni mengi na taarifa ni nyingi sana, tutaendelea kuweza kufahamisha kupitia hapa kwenye mwendelezo wa taarifa zetu Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Musa Halifa, anasema welcome Makambovich. Nafikiri amemkaribisha Heritier Makambo ambaye Makambo amezungumza yeye mwenyewe pia kuhusiana na kurejea kwake ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana msimu ujao atakuwa kikosi sehemu ya kikosi cha Yanga. Haya, Patrick Whiteson, haya bwana, big up sana kwako. Lewis Mpangala, Shikalo anatosha, ndivyo ambavyo anasema, anazungumzia kuhusiana na taarifa ya Yanga kuweza kusajili mchezaji nafasi ya goalkeeping au goalkeeper. Zaruna Mwanajimba, asante, big up sana kwako ukiendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali, na ujumbe wako nimeuona. Asante kwa msaada, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia pia, na wengine wengi tu endelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe. Mtazamo wako, mawazo yako ni yapi? Yaache tu hapo, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi.